Aliongea sana, alisema atanipiga mimi sana mpaka nitarudi kwetu Kongo. Ndio mimi nilisema mimi naishi kama nyoka, siongee sana. Yaani kuongea tuachie wapiga miziki. Sisi inabidi kuonesha ndio vitendo. Yeah.
Ushindi huu kwako una maana gani?
Mbo, hiyo ushindi inanisaidia sana juu inanipeleka mbele. Yeah, inanitosha nafasi nilikuwa, inanipeleka mbele tena.
Challenge ulioletewa ni sahihi kwako?
Nini?
Challenge ulioletewa mpinzani ni sahihi kwako?
Bo, mpinzani bo siwezi kumdharau. Siwezi kumdharau, ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri juu asha ashinda wengine, lakini alikutana na mwenyewe anamzidi. Yeah.
Reagan, tuambie sasa, tumemaliza safari yetu inaelekea wapi? Sasa hivi tunaelekea wapi?
Bo, mimi kwenye maisha yangu na wazaka natoka wapi, niko wapi na naenda wapi. Hapa najua safari yetu inaenda mbele. Juu mimi kilio yangu na kuwaka niwe bingwa wa dunia. Ndio naka kilio yangu na naka ombi yangu kila siku naombaka kwa Mungu. Yeah.
Hebu waambie Wakongo wenzetu ambao wanakufuatilia wako nyumbani kuwa unawapa ushindi na umefurahishwa sana na wenyewe upokee ushindi kama ulivyo hapa.
Ya, asante sana Wakongo wa ndugu yangu, nilikuwa nimewaahidi kama hiyo ushindi ni yetu.
Waambie kwa Kikongo.
Ndio Wakongo wenzangu, niliwaahidi kama hiyo ushindi ni yetu. Na hiyo ushindi nisema ushindi ni ya kwangu mimi bondia, lakini raha ni yenu nyinyi washabiki. Sasa hapa najua nawafurahisha, nafurahisha na big manager wangu Kodi ya Mboka, please 243 Kodi ya Mboka, Abdalla, namfurahisha sana juu ndio ilikuwa ni kilio yake hiyo, kilio yake ilikuwa ni shinde, na gharama yote anafanya kwangu inabidi ilipwe, ndio hiyo mimi nalipa hiyo gharama yote. Na kupili namshukuru Robi One Pharmacy, ananisaidia sana kwa afya juu mambo yote ya dawa ni kwake. Hani nikapata hata enga sehemu moja ni yeye, naenda anipashia dawa ya kuninyoosha, yani namshukuru na yeye sana kwa hiyo.
Ushindi huu una maana ya kazi kubwa tuliyoifanya na concentration kubwa, maana ilifika mahali sasa muda umefika wa wapenzi wote wa ngumi Tanzania watambue kama kuna bingwa, na safari yetu ya ubingwa wa dunia inaanzia leo hapa Mwanza. Wote mmemwona Reagan, watu waliongea mengi sana, lakini tukasema tunaenda Mwanza kufanya kazi, na kazi mmeiona, hatujamaliza raundi ya pili, na mmemwona bingwa champion Reagan kazi aliyoifanya. Kwa hiyo mimi leo nina furaha nyingi sana sana sana. Nimeingia hapa Mwanza leo asubuhi na nilikuja na kazi moja tu, niliwaambia watu kwamba tunakuja kuwaonesha ngumi kwamba hapa Tanzania kuna Mkongo ambaye ni bingwa wa Tanganyika anaitwa Reagan. Hiyo sasa watu wamheshimu, na tupo tayari kwa safari ya ubingwa wa dunia wa Reagan.
Hapa Tanzania kuna mabondia wengine ambao wanafanya vizuri ndani na nje. Au mabondia vipi, mnamtafutia pambano au mtaendelea kutafuta sehemu nyingine?
Milango yetu ipo wazi kwa bondia yoyote au promota yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi nasi. Milango yetu iko wazi, hatuna shida yoyote, bingwa yuko hapa. Nadhani wote mmeshuhudia kazi nzuri aliyoifanya.